Karibu ndugu mpenzi katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko. Tunaendelea na mambo machache machache, baadhi tuliyoyasoma. Kama mwanzoni tulipata kumwona mnyama, tukapata kujua sababu ya jina lake, tukapata kuiona hata chapa ya mnyama, tukajua kwamba chapa ya mnyama ni tofauti kabisa na muhuri wa Mungu. Na sasa ilijikita katika mfumo wa mafundisho na mambo ya kuabudu, maana vita ipo katika sehemu kubwa, vita ya shetani na Mungu. Je, ni nani muumbaji? Ni nani ambaye anastahili kumiliki hii dunia na kuwa kiongozi wa mambo yote? Hivyo tulimwona shetani akiwa anahitaji kabisa kupita sehemu Mungu alipo. Kusoma kitabu cha Isaya, anajaribu kuonyesha kwamba anataka apite vimo vya mawingu, akipite hadi kiti cha Mungu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu udongo hauwezi kunena mbele ya mfinyanzi. Na sasa hata kwa sisi tumeichukua tabia ya shetani. Kitu cha kwanza tunajifunza kupitia kwa watu, lakini hatujifunzi kupitia kwa Kristo. Tuna wakati mwingine tunajiinua katika maisha yetu. Aidha Mungu kakupa kipawa cha uimbaji, kakupa kipawa cha kufundisha, kakupa kipawa cha kuhubiri, lakini watu wanaenenda tofauti kabisa namna Mungu alivyotaka. Usijinue, kujinua kwako ndiyo chanzo cha kuanguka kwako. Na pia viongozi wetu wa dini kama wachungaji na wainjilisti na wengineo, inabidi kujisalimisha sana miguuni pa Mungu. Shetani amekuwa akiwatumia viongozi katika kuharibu njia sahihi wakati ambao tunamsubiri Yesu kurudi. Watu wengi sana wamedanganywa, baadhi ya maandiko matakatifu yamepelekwa tofauti na namna ilivyo. Kuna mafungu mengi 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 mengi, tutaendelea kuiangalia taratibu. Na pia katika uongozi wa dini, madhehebu yote, imani zote katika dunia hii, wote tunamtegemea Mungu mmoja, lakini namna tunavyozidi kuendelea kupokea na namna tunavyojua tunaenda tofauti na Mungu alivyotuelekeza. Kwa hiyo ukienda tofauti na maelekezo ya Mungu, pia utambue ya kwamba una Mungu wako unayemtegemea na sio Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ni Mungu aliyeweka utaratibu wake. Utakapouvunja huo, umeanzisha utaratibu wako wewe na Mungu wako mwingine. Kwa mfano, Mungu alisema katika kitabu cha Kutoka 20, alijaribu kuonyesha namna impasavyo mwanadamu kuishi, lakini wewe leo unabadilisha, unataka uishi sawasawa na mapenzi yako mwenyewe. Ukiangalia mambo ya Walawi 11, Mungu alionyesha namna ya mwanadamu chakula anachopasa kutumia. Na tukija katika kitabu cha Mwanzo, alionyesha kabisa kwamba Mwanzo 1 namna ya vyakula tunavyopasa kutumia. Lakini sasa sisi tumeanza kula na vitu vichafu kwa madai ya kwamba kimwingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho. Na hata sentensi ya Yesu hawakuielewa. Yesu hakuwa anaongelea uchafu. Mtu anakwenda kula nguruwe, anaenda kula mende, watu wanakula panya, watu wanakula sungura, wote huo ni uchafu ambao Mungu hakuwa amepointi, wala Yesu hakupointi kwamba kimwingiacho mtu akimtii unajisi, ila kimtokacho, kwa muktadha wa vyakula. Mwisraeli alijua chakula ni nini, kwa sababu ukiangalia pia katika kitabu cha Mwanzo 6 hadi Mwanzo 7 kuendelea, wakati wa Nuhu, Mungu alionyesha kabisa kwamba vyakula vinavyo Nuhu aingie na vyakula visafi saba saba, wachafu wawili wawili. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa kuna vyakula visafi na wanyama wasafi na wanyama wachafu. Wanyama wasafi ndio wakaita chakula, wanyama wachafu hakuita chakula. Na kuna wadudu pia alielekeza katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11. Eti mtu anakwambia mimi ni Mlawi hata nikafuata yale mambo ambayo ameambiwa Walawi. Sasa aliyewaambia Walawi ndiye aliyekuumba wewe. Hakupointi kwamba ni tamaduni ya taifa fulani. Alipointi kama mwanadamu aliyemuumba inamfaa hadi hivi. Kwa mfano, wewe leo gari lako hilo au pikipiki yako unayotumia, Ulishawahi kuweka oili sehemu ya petroli? Eh? Jiulize na wewe pia. Na huyo ni mzungu mwanadamu mwenzako ndiye ametengeneza na kuonyesha hapa ni oili, hapa ni grisi, hapa ni petroli. Hujawahi kubadilisha wala gari inayotumia petroli ukaweka diesel. Lakini leo Mungu aliyokuumba anakupa muktadha wa kula kwa sababu ya afya yako. Unajidai mjanja, unakula uchafu na vifungu vyako vya kusoma, sijui unasoma umegeuza Biblia na yenyewe pia unakuja kueleza watu kwamba kimwingiacho mtu akimfanyi kuwa najisi. Mara Mungu alivyoviumba vyote alivitakasa. Vyakula vyote, vyakula vilitakaswa, lakini unavyokula wewe ambavyo vimekataliwa na Biblia sio vyakula, ni uchafu. Umeamua kula uchafu, wewe ni mrafi. Katafute utofauti wa mroho na mrafi, utaelewa namna ambayo Mungu alitoa muktadha wake kwa ajili ya chakula. Paulo anatuambia, Yesu mwenyewe anasema tusilemewe na urafi na ulevi. Mrafi ni mtu anayekula vyakula vitu vichafu, huyo ndio mrafi. Sasa ukishajua ya kwamba haikustahili kuwa mrafi na warafi hawawezi kwenda mbinguni, kwa sababu miili yetu ni hekalu takatifu. Mtu atakayeharibu mwili huu, Mungu atamharibu mtu huyo. Na Mungu atusaidie sana tunapokuwa tukiendelea kuishi katika hii dunia, wakati ambao tunategemea kurudi kwake mara ya pili atuchukue kwenda mbinguni. Na tuzitunze afya zetu na tuendelee kumuomba, tufunge, tuombe. Wakati uliobaki ni wakati wa mwisho kabisa. Usiposimama peke yako, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mwinjilisti, hakuna cha baba, hakuna cha mama. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Usidanganyike na maneno ya viongozi. Soma maandiko matakatifu nawe utapata kuponywa. Asante. Na tunapokuwa tukiendelea kuyachunguza maandiko, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Pia utapata mafundisho mengi mazuri, na kama una neno lolote kuchangia, kujifunza pamoja, usisite kudondosha komenti yako hapo chini. Tuendelee kujifunza. Sisi ni wateule, sisi tunategemea kurithi ufalme wa mbingu. Yatupasa tuwe makini na mwenendo wa dunia hii. Kuna magugu na ngano. Sasa hujui ngano ni ipi, gugu ni lipi. Kinachoweza kukujulisha ni maandiko matakatifu. Asante na kwaheri.